Katika hali isiyokuwa ya kawaida, kumeweza kuripotiwa taarifa ya tafrani kati ya Baba Levo lakini pia Harmonize, moja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava na bado wanaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Pia ikizingatiwa pia Baba Levo ni moja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri kwenye game kwa kipindi kirefu mpaka hivi sasa tangu akiwa na kundi la K-Town People pande za Kigoma pale. Sasa hivi karibuni kumekuwa na migogoro kadhaa ikiwemo mitazamo mbalimbali kwenye sanaa ambayo wawili hawa wanakuwa wanaifanya. Ikumbukwe kwamba Baba Levo amekuwa ni moja kati ya wasemaji wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava, lakini pia matukio mbalimbali yanayohusu sintofahamu mbalimbali za wasanii na ishu kama hizo. Na ikumbukwe tu wakati Harmonize yupo WCB, Baba Levo alikuwa karibu pia na WCB kama ambavyo ilivyo kwa sasa hivi, lakini pia mara baada ya Harmonize kuweza kutoka, kumekuwa na sintofahamu za Baba Levo kuweza kumsema kwa namna nyingine, kuweza kuzungumza kama mdau wa muziki na kama chawa wa Diamondplatnumz. Yani hapa katikati anasimama katika hizi pande mbili kama mahasimu wakubwa, kwa maana ya kwamba Harmonize pamoja na Diamondplatnumz. Hali ya sintofahamu imekuja mara baada ya kile ambacho ameweza kukiandika Baba Levo kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hapa kupitia Bwana Ali TV na kusogezea kama ilivyo. Baba Levo ameweza kuandika, mdogo wangu Hamo, Mungu akijalia tutafika mahakamani kabla ya Ijumaa. Naamini utajifunza kitu kipya kwenye maisha yako, hautathubutu tena kunyanyua mkono wako kumpiga mtu. Akaweka emoji za kushukuru, ikiashiria kwamba kwa mujibu wa hiki ambacho kimeweza kuelezwa na Baba Levo kwenye Instagram yake, inaonyesha kwamba Harmonize ameweza kuchukua sheria mkononi na kuweza kumpiga Baba Levo, na haijajulikana haraka haraka amempiga kwa kutumia kitu gani, pengine ni ngumi, pengine ni mkono kawaida tunasema hivyo, ama kwa kutumia silaha yote, haijabainishwa hapa na Baba Levo. Lakini kitu kikubwa ambacho kinaonyesha ni kwamba iliweza kutokea ugomvi, Baba Levo akaweza kupigwa kwa mujibu wa maelezo yake ambavyo anaweza kuzungumza. Na kama ulikuwa fahamu kitu gani ambacho kimetokea hivi majuzi, kumekuwa na sintofahamu ama taarifa ambazo zinasambaa zikimuonyesha Baba Levo akiweza kuzungumzia namna ambavyo imeweza kutokea tukio hili, na kwa mujibu wake, kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba waliweza kukutana sehemu moja ambako matajiri wanakuwa wanapata starehe zao ama kuweza kucheza michezo yao mbalimbali ya kubashiri na ishu kama hizo, anazungumzia kasino, na akatokea tajiri ambaye ameweza kushinda fedha zake kwenye kasino hilo, na miongoni mwa sababu ambazo zimeweza kufanya Harmonize aweze kumpiga Baba Levo, kwa mujibu wake Baba Levo anasema kwamba hajui kama Harmonize alikuwa pengine ameshakunywa, amelewa ama inakuwaje, lakini mwisho wa siku chanzo kikubwa kinaonyesha kuwa ni fedha ambayo walitakiwa kugawana ama kuwagawia Baba Levo kuweza kuwagawia watu ambao walikuwa karibu pale kwa ajili ya kuweza kugawana riziki kidogo, kwa namna ambavyo ya utafutaji Baba Levo ambao amekuwa nao ya uchawa na ishu kama hizo. So imeonekana ni miongoni mwa sababu ambazo zimeweza kusababisha moja kwa moja Baba Levo aweze kupigwa na Harmonize kwa mujibu wake, kama ambavyo inaweza kuzungumzwa hivyo, na kwamba chanzo kikuu ni fedha ambayo pia Harmonize alitakiwa aipate, ndio sababu ikapelekea Baba Levo kuweza kuhusishwa kwa namna moja ama nyingine na kupigwa na Harmonize. So imekuwaje mpaka wawili hawa wameweza kukutana? Story kubwa zaidi zinazungumzwa ni kwamba sehemu za starehe mara nyingi haijalishi hata kama kunakuwa kuna tofauti gani ama sintofahamu gani kati ya wawili hawa, basi kuna sehemu ambazo huwa pengine wanakutana kwa ajili ya ku have fun, kuwa na maisha mengine na ishu kama hizo. So kitendo ambacho kilichoripotiwa na Baba Levo cha kumvamia Baba Levo na kumpiga, basi kimeweza kuleta tafrani na sura tofauti. Huenda Harmonize alikuwa serious kiasi kwamba ikawa hivyo, au Baba Levo alikuwa serious kwa sababu ni mtu wa utani mara nyingi. Kile ambacho kimeweza kutokea ni kwamba ndio hivyo ambavyo nimeweza kukufahamisha. So kuna watu wengi sana wanaendelea kujiuliza maswali, huenda hii ikawa ni moja kati ya sababu ambayo ni kama story haiko serious hivi kwa upande wa Baba Levo, lakini watu wengine wanaona kama Baba Levo yuko serious kwa namna ambavyo anaweza kuelezea story hii ama video clips mbalimbali ambazo zimeweza kusambaa Na watu wengine wameweza kutoa maoni yao binafsi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusogezea hapa ili uweze kufahamu kitu gani ambacho mashabiki pia ama wafuasi wa Baba Levo wameweza kuandika, lakini pia wewe mfuasi wa Bwana Ali uweze kuandika maoni yako kuhusiana na hiki ambacho kimeweza kuripotiwa na Baba Levo kwamba anaenda kumshtaki Harmonize na itakuwa ni fundisho kwake kwa kutochukua sheria mkononi, kwa maana ya kutompiga yeyote yule. Huyu anaitwa Tice underscore TZ anasema hebu tuonyeshe kwanza umepigwa pigwaje, akiashiria kwamba kwa hizi shutuma ambazo Harmonize, Baba Levo anashutumu kwamba amepigwa na Harmonize, aweze kueleza kwamba amepigwaje pigwaje. Moody Cutting anasema Hamo kagusa pua au akashangaa pale. Huyu waziri anasema pole sana kaka. Kitlicious anasema nani kapigwa jamani, nilikuwa kanisani kwa maana ya siku ya Jumapili weekend kwa mkesi siku ya Jumatatu ndio story ambazo ziliweza kusambaa zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Yasini anasema Hamo hawezi kufika mahakamani, yani wewe utapambana na mwanasheria wake na huna uwezo wa kushinda hii kesi. Ameweza kumjibu hivyo. Randy SM anasema tuko pamoja na wewe hadi ya kuue maana mnazidi sana kumtukana. Hii ni moja kati ya comment ambayo imeweza kugusa hisia za shabiki wa Harmonize, kwa maana ya kwamba imekuwa ni mara nyingi inaonekana Baba Levo akiweza kumtania Harmonize kwa ajili ya game tu, na watu wengine wanasema ni nzuri kwa sababu inachangamsha game, wengine wanasema ni vibaya. So mtaniwa anakuwa anaichukulia ile serious, so alikuwa anasubiri siku pengine ambayo ataweza kujiachia tu kidogo aweze kufanya kulipiza kisasi. Sekeli anasema unaongeaongea kitu gani wewe, ushashtaki, tuliza domo basi au tukupige tena. The English Master anasema una, okay. Huyu Paco anasema baba wa watoto watano unalialia mitandaoni eti umepigwa na mwanaume mwenzio, tena mdogo wako karibu miaka 10, mkeo ana kazi sana. Unaona bana. Hii Gangsley anasema du, kapigwa tena. Mwingine anaitwa Binti Ringo anasema tunaweza ona utani, kumbe mwenzetu ana type akiwa Moi. Ni kwa maana ya kwamba akiwa amevunjika mfupa pengine akiwa anafanya matibabu katika hospitali ya Moi ya mifupa Moi. Eric anasema video uliopigwa nayo nani anayo? Sawa. Huyu anasema ke leo unamuita jina lake kama lilivyo. Da, pole sana Baba Levo. Imezoeleka mara nyingi anakuwa anamuita jina la utani kila ndege na nini na issue kama hizo, so lakini mwisho siku ameweza kumtaja jina lake kabisa Hamo, akiashiria kwamba yuko serious sana. Sofia anasema wanaume wameenda wapi jamani? Ameweza kuandika hivyo. Deo anasema umepoteza chembe chembe za kiume, huwa tunapigana hadi nyundo, show inaisha kiume. Sasa wewe magazeti muda wote unatuchosha. Ameweza kuandika hivyo. Anasema Hamo kaahirisha show yake kuungana na maombolezo Adili Yoko, na ameweza kuandika hivyo kwa upande wake. So hizo nimekuwa ni miongoni mwa comments ambazo mashabiki wengi wameweza ku comment pale kwenye ukurasa wa Baba Levo. Lakini kadhaa za mwisho Magodoro anasema kwa hiyo umewambwa makofi kaka. Ameweza kuandika hivyo. Na hizi kadhaa za mwisho pia Wema ameandika kwa hiyo umepigwa kama ngoma. Yote haya Kajala ndo anatuma B Levo, kwa maana ya kwamba wanahisi Kajala ameweza kutuma hivyo. Hao ni mashabiki na hizi ni fikra ama maoni yao. Pia anaitwa Pisa Gasa. Huyu mwingine anaitwa I am Faith anasema na ukome, ameweza kuweka emoji za kucheka. So watu wengi wameweza kushangilia hizi taarifa kwa maana ya kumuona Baba Levo amekuwa ni mtu wa kuongea sana ama kuzungumza vitu vingi kuhusiana na Harmonize na muziki wake pia, japokuwa wengine wameweza kumuonea huruma ya kusema kwamba si kitendo kizuri ambacho kimeweza kufanyika. So kama ni kweli ameweza kupigwa na kuumizwa, basi asubiri vyombo husika ama vyombo vya sheria viweze kuchukua sheria ama mkondo wake, kama ambavyo ameweza kusema ameweza kuripoti na anasubiri kumpeleka Harmonize mahakamani. Una maoni gani kuhusiana na hii? Je, hii ni good for the game kwa maana ya kwamba ni nzuri kwa ajili ya game yetu inaendelea kujenga ama inaendelea kubomoa, ama ni style ya kiki tu ambayo imezoeleka kwa watu wengi maarufu kuweza kutumia kiki kama hizi kwa ajili ya kupush mambo yao? Tuandikie comments Kwenye comment section chini ya video hii, mkono wako wa kulia kuna sehemu pameandikwa subscribe kwa alama nyekundu, gusa mara moja, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuwasha notification on. Usisahau kulike, kushare pia na kuwakumbusha washikaji kuendelea kufuatilia Bwana Ali TV.